Katika ibada ya Jumapili ya Machi 1, 2026 iliyoambatana na sikukuu ya wanawake ndani ya kanisa la Tanzania Assemblies of God TAG Maombezi lililopo Nzuguni Maweni jijini Dodoma, ambapo wanawake wameweka hadharani maono yatakayochagiza maendeleo katika idara yao pamoja na kanisa kwa ujumla. Mwenyekiti wa idara ya wanawake kanisani hapo Fabiola Matias akisoma risala amesema.
Ila pamoja na yote, sisi kama idara ya wanawake tuna maono makubwa kwa ajili ya kutimiza utumishi tulioitiwa katika kanisa. Katika kutimiza maono yetu tumepanga kufanya yafuatayo. Namba 1, kuanzisha mradi wa maendeleo ya idara, yaani ufugaji na kufungua duka la wanawake wa mahali pamoja. Namba 2, kuanzisha huduma ya nyumba kwa nyumba kwa kila mwanamke wa mahali pamoja. Namba 3, kuimarisha maombi na ibada za pamoja. Namba 4, kuandaa semina za kuwajengea uwezo wanawake. Namba 5, kufanya matendo ya huruma, yaani kuwatembelea wahitaji na wagonjwa mahospitalini. Hivyo tunaomba kibali cha kimungu na kibali chako mchungaji. Baba mchungaji, pamoja na uongozi wote na washirika wote wa Maombezi Church Nzuguni Kilimahewa, tunaomba tuendelee kushirikiana katika kila jambo linalompa Mungu utukufu. Tusisahau kuombeana. Kwa pamoja tunasema Mungu awabariki sana.
Naye mgeni rasmi katika sikukuu hiyo Japhet Msuva akawaunga mkono huu.
Amina. Kabla sijamkaribisha mke wangu, naye atakuwa na jambo la kusema kwa nafasi yake, labda niseme tu kwa nafasi ya ule mradi wa kina mama, na sisi tuna kila sababu ya kuunga mkono jitihada hizo kwa sababu ni swala la kimungu, na sisi tusingependa kula keki bure. Sisi tutakula keki kwa shilingi 200,000. Naamini tutaweza kuitoa hiyo fedha japokuwa tujatembea nayo mfukoni, lakini nadhani hata baada ya ibada hii tutaweza kuweza kulifanikisha swala hilo. Mungu awabariki sana.
Mchungaji wa kanisa hilo la TAG Maombezi lililopo Nzuguni Maweni jijini Dodoma.
Niwashukuru watu wote ambao tuna neema ya kufika katika kanisa letu la Kilimahewa. Bwana Yesu asifiwe. Mahali hapa haikuwa rahisi. Ikumbukwe ya kwamba mpaka kufika mahali hapa kuna kitu kikubwa ambacho umepanda kwa mchungaji au kwa ajili ya kanisa. Mnavyotuona hivi, tulipoingia katika eneo hili tulifanya kazi miezi 7, hakuna cha mtoto wala mtu yeyote. Kwa tukawa tunaimba pambio, tunaimba nyimbo. Hii yote ni kwa sababu tunatamani eneo la Kilimahewa Mungu aweze kulifungua. Lakini nashukuru Mungu, siku ile mwezi ule wa 8 baada ya kuanza huduma hapa, tukiwa tunaimba kwa makofi, mimi na mke wangu na watoto, mwezi wa 8 mshirika wa kwanza alikuwa mchawi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu kwamba mahali hapa Mungu amefanya mambo makubwa kwa utukufu wake.
Sikia sehemu ya wimbo wa kwaya ya kanisa hilo.
Wanawake wote
John Israeli, Banda Media, Dodoma, Tanzania.